Jambo familia, karibu tena katika kipindi hiki cha Kubobea Andikoni, wasaa ambao tunajikita kuangalia maandiko kama yalivyo kutoka katika Biblia. Na kabla hatujaanza, tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ukuu na wema wako. Asante kwa kutupatia wasaa huu. Fungua akili zetu tuweze kuelewa kile ambacho unahitaji kutufundisha, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, tupo katika somo la tisa. Somo la tisa. Juma lililopita tulikuwa katika somo la 8 na juma hili tupo katika somo la 9 ambalo lina kichwa kinachosema, Je, nimsulubishe mfalme wenu? Je, nimsulubishe mfalme wenu? Na somo hili linajikita katika kitabu cha Luka 23 kuanzia fungu la kwanza hadi la 31. Hapa tunamwona Yesu sasa ameshakamatwa na ameteswa, na tunaona wanafunzi wake wawili wamemsaliti, akiwemo Yuda na Petro, lakini wanafunzi wengine pia wakiwa wamekimbia, wameenda mbali kabisa. Kwa hiyo Yesu yuko peke yake katika kipindi hiki, akipitia mateso, akipitia shida. Baada ya hapo sasa tunamwona Yesu anaanza kupelekwa sasa katika mamlaka mbalimbali, na hapa anapelekwa kwa Herode, lakini pia anakuja anapelekwa kwa Pilato. Tukianza na Herode kwanza, hebu tumfahamu huyu Herode ambaye tunamuona sasa Yesu ndiye anayepelekwa kwake. Herode ilikuwa ni cheo kama vile tunavyosema labda mfalme fulani wangapi. Herode naye pia ilikuwa ni cheo. Kwa hiyo tunamwona Yesu akiwa amezaliwa anapelekwa mafichoni, na tunaambiwa Herode alikuwa anamtafuta ili kumuua. Lakini tena tunamwona Yesu sasa ameshakuwa mkubwa, lakini tena tunamuona anatafutwa hapa, na anapopatikana anachukuliwa na anapelekwa kwa mamlaka, na anapofikishwa huko kwenye mamlaka anakutana na Herode tena. Sasa tunaweza tukasema huyu Herode ameweza kukaa muda mrefu kiasi hiki. La hasha, Herode ilikuwa ni cheo. Sasa Herode wa kipindi hiki alikuwa anaitwa Herode Antipa. Huyu ni mtoto wa yule Herode mkuu aliyekuwa akitafuta kumuua Yesu wakati Yesu akiwa mchanga. Sasa Herode Antipa anakutana na changamoto mbili kubwa katika kipindi cha utawala wake, na hizi changamoto mbili zinabebwa na watu wawili wakubwa. Na mtu wa kwanza ambaye anakutana naye ni Yohana. Kuna kisa cha Yohana ambaye alikuwa mtangulizi wa Yesu. Yohana alikuwa ni mhubiri aliyekuwa anawaambia watu watubu, lakini wabadilike kwa ajili ya kupokea ujio wa Yesu Kristo. Na alikuwa ni mhubiri ambaye alikuwa anasema ukweli, na ukweli wakati mwingine ambao ulikuwa unaumiza. Huyu Herode Antipa alikuwa amemchukua mke wa kaka yake. Huyu mke alikuwa anaitwa Herodia, na huyu kaka yake anaaminika ya kwamba alikuwa anaitwa Philip. Baada ya kumchukua huyu mke wa kaka yake akamuoa, akawa kama mke wake. Lakini hili jambo lilikuwa ni uzinzi, na lilikuwa ni jambo ambalo liko kinyume kabisa na Mungu. Kwa hiyo Yohana alienda na akaeleza ukweli huu kwa Herode, lakini pia mbele ya Herodia, yani huyu mke wake wa sasa ambaye amemchukua kutoka kwa kaka yake. Hili jambo lilimuuzi sana Herode, lakini pia lilimkera zaidi huyu Herodias, huyu mke wa sasa wa Herode. Kwa hiyo ikabidi Herode amtie huyu Yohana gerezani, na ili tu kuutuliza moyo wa huyu mke wake huyu Herodias, kwa sababu inaonekana alikuwa anaongea sana na ana chuki zaidi juu ya Yohana. Sasa ikatokea kipindi ambacho kuna sherehe kubwa, Na hii sherehe ikawaita watu mbalimbali waje waonyeshe vipaji vyao, talanta zao, na mmoja wa hao alikuwa ni binti wa Herodias, huyu mke wa sasa wa Herode, ambaye alienda akacheza sana. Na alipocheza akamfurahisha mfalme, lakini akawafurahisha wale wote ambao walikuwa wamekuja kwa ajili ya sherehe. Na mfalme akamwahidi huyu mtoto wa Herodias ya kwamba sema chochote ambacho unakitaka nami nitakupa. Alikuwa haiko makini kwa kile alichokuwa anaongea. Hakujua kama kile ambacho huyu mtoto angeomba kingeweza kufika kuwa kikubwa namna hiyo. Na hapo nyuma Herode alikuwa na uwezo wa kumuua Yohana, lakini aliogopa ya kwamba angemuua kungekuwa na changamoto za kisiasa au kungekuwa na misemo misemo au kutokuelewana kisiasa ya kwamba huyu Herode amemuua nabii, na jambo ambalo lingekuwa ni kubwa sana ambalo lingemsumbua hata katika uongozi wake. Lakini hapa akaapa kwamba atampa chochote ambacho huyu binti atakiomba, na huyu binti akaomba kitu cha ajabu sana. Lakini kabla hajaomba, kwa sababu haikuwa nafsi yake kwamba alikuwa anakitaka hicho, alimwambia huyu Herode ya kwamba ngoja aende akaongee na mama yake. Wakati mwingine tunapewa nafasi, lakini ushauri unaweza ukatupoteza. Akaenda kwa mama yake akamwambia, mama, nimeenda nimecheza vizuri sana na Herode anahitaji kunipatia zawadi, niende nikaombe nini? Sasa kutokana na ile chuki ambayo huyu mama alikuwa nayo siku zote, akamwambia nenda akamwambie akupe kichwa cha Yohana. Basi huyu binti hata kujaribu kutafakari au kufikiri hakuweza kufanya hivyo. Akaenda akamwambia, Bwana, mimi ninaomba kichwa cha Yohana. Ninahisi mfalme alisikitika sana, huenda hata alitamani kutoa machozi au alitoa machozi. Lakini pia wale waliokuwa nao walisikitika sana, na kwa kuogopa aibu tena hii ya umma, akaamua kutimiza ahadi hiyo ya kumuua Yohana. Akamkata kichwa Yohana, japokuwa hakutaka, lakini kwa sababu ya ombi kama hilo na ili kuifurahisha umma. Unajua mambo mengi, dhambi nyingi ambazo tunazifanya hasa tunapokuwa viongozi ni kwa sababu tunatamani tu kufurahisha umma. Umma ifurahie, umma ione kwamba wewe ni mzuri, wewe ni mtu mwema. Ikabidi amchinje Yohana. Akamletea kichwa huyu binti, na huyu binti akaenda na kichwa hiki kwa mama yake. Angeweza kuomba vitu vikubwa vya gharama, huenda hata nusu ya ufalme wake, lakini hakuweza kufanya hivyo. Sasa muda mfupi baada ya kifo cha Yohana, huduma ya Yesu ikaanza kupata umaarufu mkubwa. Akaanza kuwa maarufu sana. Lakini Herode aliposikia habari za huyu mwalimu ambaye alikuwa anaitwa Rabi, akashtuka na ikambidi ajaribu kumchunguza huyu ni nani. Akasikia habari nyingi kuhusu yeye, na kwa kweli, kwa sababu kile kifo cha Yohana kilikuwa kinamuuma kila siku akiwaza, kwa sababu ameua na amemuumiza na amefanya uovu katika dhambi isiyo na katika mtu asiye na hatia. Hicho kitu kilikuwa kinamkula sana nafsi yake. Kwa hiyo baada ya kuona huyu Yesu amekuwa maarufu, aliogopa sana, kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba huyu Yohana atakuwa amefufuka kutoka katika wafu na huenda anakuja kumharibu au atakuja kumfanyia kitu ambacho sicho kizuri. Kwa hiyo alikuwa anaogopa sana, hili lilikuwa likimsumbua. Lakini miaka michache baadaye akaja kupata nafasi ya kukutana na Yesu macho kwa macho, uso kwa uso. Na huu ulikuwa ni wakati ambapo Yesu alikuwa ameshtakiwa na ameenda kwa Pilato, lakini Pilato akawaambia wale waliokuwa wamemleta Yesu kwake kwamba wampeleke kwa Herode, kwa sababu aliona hiyo kesi ilikuwa inamfaa Herode au ilikuwa inamstahili Herode. Basi Yesu akaenda kwa Herode, na alipofika kwa Herode na kusimama tu mbele yake, kuna kitu fulani tofauti ambacho huyu Herode alikiona. Kwanza aliona ni mtu tofauti kabisa na wale ambao wamekuwa wakishtakiwa kwake na ambao wamekuwa akiwahukumu au akiwafanyia hukumu. Aliona kabisa kuna utofauti mkubwa na kuna kitu cha kitofauti, kama kweli huyu mtu basi amefanya makosa haya wanaomshtaki. Lakini Herode pia alitarajia kuona miujiza fulani ambayo alikuwa anaisikia, lakini katika kipindi hiki Yesu hakujibu neno lolote. Hili lilimkasirisha sana Herode. Herode alijaribu kumwambia, nitendee muujiza na mimi nione, lakini Yesu hakufanya hivyo. Herode alikuwa ameona kitu cha tofauti, japokuwa alikasirika, lakini aliona hakuna hatia yoyote ya kumshtaki huyo mtu. Kwa hiyo kutokana na hatia ambayo alikuwa nayo kipindi kile ambacho amemuua Yohana, alijibidisha sana asije akafanya tena makosa kama yale aliyokuwa ameyafanya kwa Yohana, au kama aliyoyafanya baba yake ya kuua watoto wengi kipindi kile alipokuwa anamtafuta Yesu. Kuna swali hapa ambalo ni muhimu kulifahamu, ya kwamba ni kwa nini Yesu hakusema lolote katika kipindi hiki ambacho yupo mbele ya Herode, na huenda angesema labda Herode angeweza kumtetea kwa namna fulani. Ni kwa nini alifanya hivi? Ni kwa nini alikaa kimya kabisa? Jibu kuu ni kwamba alikuwa amesema mambo mengi sana kupitia kwa manabii wake, na kwa hiyo alikuwa hana kingine cha kusema, kwa sababu yote aliyotaka kuyasema ameyasema, kwanza kupitia kwa manabii wake katika Biblia, lakini pia kupitia kwa Yohana alikuwa amesema mambo mengi ambayo yalitakiwa kusemwa. Yesu anapozungumza kupitia manabii wake ni muhimu sana kuzingatia, na tunapopuuza tunakuwa tunakosea sana, kwa sababu huenda asiwe na nafasi nyingine ya kunena nasi, kwa sababu kila kitu ambacho alikuwa anahitaji kutuambia ameshatuambia, lakini tumekipuuzia. Kwa hiyo tunapojifunza mambo kadha wa kadha katika Biblia, tunaposoma mambo mbalimbali katika Biblia, tunatakiwa tuyazingatie sana, kwa sababu huenda kuna siku tusiweze kusikia kabisa, kwa sababu kila kitu ambacho tulitakiwa tukisikie kimeshanenwa. Sasa jambo la pili, hilo lilikuwa ni jambo la kwanza, kumwangalia huyu Herode na kufahamu namna Herode alivyokuwa na mambo yote yalivyoenda mpaka Yesu anapopelekwa kwa Herode. Sasa hebu tuje sasa tuingie kwa Pilato. Baada ya Yesu kupelekwa kwa Herode, Herode akawaamuru wale waliokuwa wamemleta, Wayahudi, viongozi, makuhani, ya kwamba wamrudishe huyu mtu kwa Pilato. Na tumeshagundua ni kwa nini, kwa sababu alikuwa anaona hawezi kufanya makosa kama aliyokuwa ameshayafanya hapo awali. Kwa hiyo akatamani kuwa nje na hatia hiyo ambayo inaweza kutokea. Lakini Yesu akaletwa sasa kwa Pilato, na alipoletwa kwa Pilato wakawa wanamshtaki Yesu ya kwamba ana makosa kadha wa kadha, na makosa hayo aliyokuwa anamshtaki mojawapo ni kwamba amechochea uasi, lakini pia amewafundisha watu wasimlipe Kaisari kodi. Eti aliposema ya Kaisari mpeni Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu, akawa amewachochea eti watu wasimlipe Kaisari kodi. Lakini pia wakaendelea kusema ameendelea kudai ya kwamba yeye ni mfalme. Sasa waliposema kuhusu yeye ni mfalme, hapo hapo Pilato akapata swali la kumuuliza Yesu. Akamwambia, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Yesu akajibu akasema, wewe wasema. Na hii tunaiona katika kitabu cha Luka Luka 23 fungu la 3 imeandikwa, Pilato akamuuliza akisema, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Akajibu akamwambia, wewe wasema. Pilato akawaambia wakuu na makuhani na makutano, sioni neno lililo ovu katika mtu huyu. Akasema sioni hatia yoyote. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba unamchukua mtu na kwenda kumshtaki mahakamani, lakini anapofika tu mahakamani anaonekana huyu mtu yuko tofauti kabisa. Na wale mahakimu wanahukumu mara moja kwamba hatuoni hatia yoyote katika huyo mtu. Lakini watu hawa waliomleta Yesu hawakuridhika, na kwa hiyo wakamlazimisha Pilato ya kwamba hatuwezi kukuelewa, ni lazima umsulubishe huyu Yesu na ni lazima umhukumu huyu Yesu. Pilato akaamua amchukue Yesu aende katika kikao cha faragha, na hii linaelezwa vizuri kabisa katika kitabu cha Yohana 18 fungu la 33. Yohana 18 fungu la 33. Basi Pilato akawaambia haya, fungu la 33 imeandikwa, basi Pilato akaingia tena ndani ya Praitorio akamwita Yesu akamwambia, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Kwa hiyo Pilato akamchukua Yesu pembeni faragani akamuuliza, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Hebu tusikie Yesu akajibuje. Yesu akajibu, wewe wasema hivi kwa nafsi yako, au watu wengine walikwambia habari zangu? Naye akamuuliza Pilato kwamba wewe umesema mimi ni mfalme, unasema kwa nafsi yako mwenyewe ya kwamba unanijua kwa sababu mimi ndiye, au kuna watu wengine walikwambia habari zangu? Haya maongezi ya kawaida baina ya Pilato na Yesu. Pilato akajibu, ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini? Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa. Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya. Yaani Yesu akawa anamhubiria sasa Pilato, mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni ili nishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli hunisikia sauti yangu. Pilato akamwambia, kweli ni nini? Nampenda Pilato kwa sababu anataka kujua, anataka kuhubiriwa, anataka kubadilika. Inaonekana ni kwamba alipomuona huyu Yesu aliona shauku mpya moyoni mwake ya kuweza kujifunza, akatamani kujua ukweli ili aweze kuwa mmoja wa hao watu wanaoamini ukweli. Akasema, kweli ni nini? Aha. Naye akiisha kusema neno hilo, akawatokea Wayahudi tena, akawaambia, mimi sioni hayo, sioni hatia yoyote kwake. Maanake Yesu akamweleza kuhusu ukweli, na baada ya kumweleza kuhusu ukweli akatoka akawaambia kwamba mimi sioni hatia yoyote kwake. Lakini wale watu hawakuelewa, wakapiga kelele, wakampigia kelele. Sasa ili Pilato ajilinde na ili azishushe hasira za hawa watu, akamtoa Yesu waende wakampige mijeredi mara ya kwanza. Wakampiga Yesu mijeredi mingi, baadaye wakamwacha Yesu.
Lakini walipomwacha akajaribu kuambia tena ya kwamba mimi sioni hatia, kwa hiyo ni halali huyu mtu tu tumwache aendelee na shughuli zake. Wakapiga kelele wakisema hatuwezi kukuelewa. Akamchukua tena akamweka ili apigwe mijeredi. Yesu akapigwa mijeredi, lakini bado hawakusikia. Kama Pilato alikuwa ameona huyu Yesu hana hatia, hata kumchapa mijeredi ilikuwa ni ukosefu wa haki. Lakini cha ajabu ni kwamba wale watu waliomleta Yesu ili wamshtaki, walipoona Pilato ameweza kutimiza haja yao mojawapo, wakaona hapa tukiendelea kumforce, tukiendelea kusisitiza ya kwamba amusulubishe, kweli atamsulubisha. Wakapata nguvu. Nini ambacho tunakipata hapa? Hatua moja, tunapotenda dhambi, tunapofanya dhambi au kumruhusu shetani ayatawale maisha yetu, tunafungua milango mingine kwa ajili ya dhambi nyingine ngumu au nzito zaidi kuzifanya katika maisha yetu. Kwa mfano, unapodanganya unafungua milango kwa ajili ya vitu vingine vikubwa zaidi ambavyo utavifanya kinyume na Mungu. Baada ya hapa, Pilato akaamua maamuzi magumu, akidhani ya kwamba kwa kusema hivi angeweza kumwokoa Yesu. Akamtafuta mtu ambaye alikuwa ni mwovu zaidi kuliko waovu wote waliowahi kutokea katika kipindi chake, na huyu alikuwa anaitwa Baraba, ambaye watu wote walikuwa wamemchukia huyu Baraba kutokana na makosa yake. Alikuwa ni muuaji, lakini pia alikuwa ni mwizi na alikuwa anaongoza waasi. Pilato akawauliza, sasa niwatolee nani kati ya hawa wawili? Kati ya hawa wawili, Yesu au Baraba? Sauti zikapaza kwa sauti zikasema, tutolee Baraba, tutolee Baraba, tutolee Baraba. Hii ilikuwa inasikitisha kiasi gani? Kwa sababu kulikuwa na utofauti mkubwa baina ya Baraba na Yesu. Yesu alikuwa astahili kufa kabisa. Alikuwa ni mtu mwema, ni mtu ambaye hajawahi kumkwaza mtu, hajawahi kumtendea uovu wowote mtu yeyote. Lakini ni watu binafsi na chuki zao binafsi na kulinda madaraka yao ndiko kuliko kuwa kuna wachukiza au kuchukiza nafsi zao. Umati haukuwa na huruma kabisa. Ndipo Pilato ikabidi amtoe Baraba na amsulubishe Yesu. Ninachoumia zaidi ni kwamba kuna maneno hapa kutoka katika kitabu hiki cha mwongozo wetu wa kujifunza Biblia wa Bobea Andikoni ambayo natamani niyasome. Inasema, mazungumzo haya yanasikika kuwa ya kutisha na kukera kwetu, lakini sharti tutambue kwamba kila wakati tunapochagua dhambi tunazozipenda zaidi ya Yesu, kimsingi tunasema kitu kile kile: hatutaki mtu huyu awe Bwana juu yetu. Hatuna mfalme ila Kaisari, tupatie Baraba. Ukweli wa kusikitisha ni kwamba sisi ni bora, sisi si bora kuliko wao. Kwamba tunaweza tukadhani hawa watu walifanya mambo mabaya sana, walifanya dhambi kubwa sana, lakini ndivyo tunavyofanya hata leo katika wakati wetu huu, pale ambapo tunachagua dhambi badala ya kumchagua Yesu, tunasema maneno yale yale ya kwamba hatumtaki Yesu kuwa mfalme wetu, bali tunamhitaji Baraba au tunamhitaji Shetani. Tunahitaji Shetani atawale maisha yetu. Baada ya hapo tunamuona Pilato anapitia katika kipindi kigumu sana. Na hapa kwanza ni baada ya kupata ujumbe kutoka kwa mke wake, na hii tunaipata katika kitabu cha Mathayo 27 fungu la 19, ambapo mke wake anatuma mjumbe kwa Pilato ya kwamba asimhukumu huyu Yesu, mtu wa haki. Kwa sababu gani? Usiku uliopita amesumbuliwa sana na njozi ambayo Mungu alimtumia akimwambia kwamba amwambie mume wake asimhukumu huyo mtu ambaye alikuwa hana haki. Kimsingi aliogopa kwenda kinyume na matazamio ya watu huyu Pilato. Akabaki anawaza ya kwamba nifanye nini? Nifanye kitu gani? Kwa sababu watu wanamhitaji amhukumu, lakini pia yeye pia anahitaji nafsi yake iwe sawa au isiwe na manunguniko kwa kumhukumu mtu asiyekuwa na hatia kabisa. Hebu fikiria wewe ndiye Pilato na upo katika kipindi kama hicho. Je, ungefanya maamuzi gani au ungesimama kwa ajili ya nini? Tunamuona Pilato anakosa msimamo, anakosa kuwa na maamuzi thabiti katika kile ambacho anakiamini au kile ambacho anakihitaji. Aliogopa kwenda kinyume na watu na kwa hakika alikosa msimamo kabisa. Dhambi nyingi ambazo zinakuja katika maisha yetu ni dhambi zile ambazo tuliziruhusu kutokea kwa kukosa msimamo au kwa kukosa kuwa na uchaguzi sahihi wa kile ambacho ni sahihi. Mara nyingi katika maisha yetu tumekuwa tunakutana na nyakati ambazo tupo katika machaguzi mawili. Tupo katika kuchagua jema au baya, lakini kutokana na woga, kutokana na udhaifu, kutokana na kushindwa kuwa na upande maalum ambao ni thabiti kwa ajili ya msimamo wa maamuzi yetu, basi tunapotea na kuchagua machaguzi ambayo ni ya kusikitisha sana. Pilato anakutana na wasaa kama huu. Anachagua kulinda nafasi yake kwa sababu watu wanamwambia kama usipofanya maamuzi tunakubali, tunaenda kukushitaki kabisa kwa Kaisari ya kwamba umemkataa Kaisari, ya kwamba wewe yeye ni mfalme, lakini umemkubali huyu kama ndiye mfalme na si Kaisari. Kwa hiyo utapoteza nafasi yako ya kazi. Pilato akachagua nafasi yake ya kazi na sio kufuata haki. Inasikitisha kiasi gani? Mwisho kabisa Pilato akasema, mimi sioni neno lililo ovu katika mtu huyu. Na Herode pia alisema vivyo hivyo. Na baadaye tena Pilato akasema, sikuona kwake hata neno lipasalo kufa. Akakiri maneno mengi mengi hapa ya kwamba sioni hatia kwa mtu huyu. Lakini kwa sababu ya kulinda cheo chake akasema, nipeni maji ninawe, ili ninawe mikono kuhakikisha ya kwamba hii damu sina hatia nayo. Lakini hawa watu wakapiga kelele ya kwamba hii laana na iwe juu yetu na watoto wetu. Kwa kusema hivyo walikuwa wanaongea wazi wazi ya kwamba tumemkataa Yesu Kristo kuwa kiongozi wetu, kuwa mfalme wetu, na tumemhitaji shetani kuwa mfalme wetu. Kwa kusema hivyo, Wayahudi wakawa wamemkataa Yesu na uongozi wake kabisa kabisa. Pilato alitambua ukweli lakini hakuuchagua. Na ndivyo ambavyo wengi tunafanya katika maisha yetu, kwamba tunafahamu ukweli ni upi, tunafahamu njia sahihi ni ipi, lakini tunaamua kutenda dhambi ili kulinda mamlaka yetu, ili kulinda pesa, ili kulinda hadhi yetu baina ya jamii, lakini zaidi kabisa ili kuifurahisha jamii. Inasikitisha kiasi gani kwamba tunaweza tukafanya maamuzi kama haya ambayo yanasababisha matokeo makubwa na ya huzuni na ya kusikitisha kiasi hiki. Yesu akahukumiwa kuuawa. Ndipo msalaba ukatengenezwa na ikabidi Yesu aubebe huu msalaba. Katika kipindi hiki Yesu alikuwa amedhoofika sana, kwa sababu alikuwa amekula siku ya jana yake, yani wakati ule wa Pasaka, katika chumba cha juu akiumega mkate na wanafunzi wake.
Baada ya hapo hajakula tena, amepitia mateso makubwa, ana njaa kali. Na usiku ule alikuwa Gethsemani akiwa ameumizwa sana, nafsi yake imebeba mzigo mzito kiasi kwamba damu zikatoka katika matundu yake ya jasho. Na wakati huu wanafunzi wake wamekimbia, wameenda kujificha, lakini pia amekutana na changamoto kubwa, Waswahili wanasema kisanga kikubwa, baada ya Yuda mwanafunzi wake kumsaliti, Petro pia kumkana. Yesu anakutana na jambo lingine zito, kubeba msalaba kuelekea Golgotha. Namtazama Yesu akibeba msalaba ule na anatembea hatua chache kisha anaanguka tena. Lakini pia asili yake ya kibinadamu inadhihirika, inashindwa kuhimili au kuvumilia mtikisiko na mtanziko mkubwa ambao anakutana nao wa kifikra, lakini pia wa kimwili kabisa, yani physical tension ambayo anakutana nayo. Kisha wale maaskari waliokuwepo anamlazimisha kubeba msalaba. Yesu anaubeba msalaba. Lakini akiwa ameubeba msalaba, hatua chache anatembea kisha anaanguka tena. Ndipo ambapo anakutana na bwana mmoja ambaye anaitwa Simoni Mkirene, ambaye huyu alikuwa nje kabisa ya watu waliokuwepo katika msafara wa Yesu. Na kisha anaambiwa na kulazimishwa kubeba ule msalaba wa Yesu. Simoni Mkirene anakubali kubeba msalaba wa Yesu. Kuna jambo kubwa ambalo nalipata hapa katika kile ambacho Simoni Mkirene anakifanya. Kuna watu ambao hawako katika kundi letu au hawako kanisani leo, lakini ipo siku ambapo watatoka huko nje waliko, Mungu atawaleta na watakuwa vinara ambao watashikilia imani kwa nguvu zote, na kwa nafasi nyingine watazibadili hata nafasi za wale walio kanisani ambao hawajali na ambao wanapoteza muda wao kuwepo kanisani. Yesu alihitaji mawakala wa kibinadamu. Hilo ni jambo la pili katika kile ambacho Simon Mkirene anakifanya hapa. Yesu alihitaji pia mawakala wa kibinadamu ili kuweza kumsaidia katika kutimiza lile agizo ambalo aliletwa kwalo la kumkomboa mwanadamu. Kwanza tunaona anawachagua wanafunzi kadhaa ambao anazunguka nao wakimsaidia kusambaza injili yake au habari yake. Lakini pia tunamuona Simon Mkirene hapa, binadamu anakuja kumsaidia Yesu ambaye alikuwa 100% Mungu lakini 100% mwanadamu. Wakati ambapo nafsi yake au asili yake ya binadamu imechoka, imekosa kabisa nguvu, ndipo ambapo binadamu mwingine anakuja anamsaidia. Nini ambacho tunakipata hapa? Katika kutimiza kazi ya Mungu na katika kutimiza utume wetu ulimwenguni, tutatakiwa tushikamane mikono na watu wengine, tuungane pamoja na watu wengine, na sio kujitenga mmoja mmoja tu tukidhani kwamba kwa kufanya hivyo tutakamilisha kazi ya Mungu. La hasha. Inahitaji umoja wa kipekee, kuungana kwa pamoja katika kukamilisha kazi ya Mungu. Lakini jambo kubwa zaidi ni kwamba wakati mwingine tutachoshwa na dunia, tutaumizwa na dunia, lakini tutakuwa na watu ambao Mungu amewaandaa, yani mawakala wa kibinadamu kwa ajili ya kututia moyo na kuhakikisha ya kwamba tunasonga mbele. Mwisho kabisa, kuna gharama kubwa ya kumkataa Yesu. Wayahudi kwa haya yote wanayoyafanya wanamkataa Yesu wazi wazi, na wakianza kabisa kumkataa Yesu pale waliposema tutolee Baraba, na huyu Yesu asulubiwe. Wayahudi walikuwa wamemkataa Mungu kama kiongozi wao. Na kwa hakika viongozi wa kidini walisaidia kuhakikisha kwamba taifa hili la Wayahudi linaanguka. Na utimizwaji wa kumkataa Mungu ulitimizwa ule mwaka 70 ambapo Yerusalemu ilikuja ikavamiwa na kupigwa vibaya mno. Wakati ambapo Yesu amesimama mbele ya Pilato, watu wengi waliokuwa pale walionekana hawana amani na walionekana wako katika mtanziko, lakini nafsi zao na chuki zao zilikuwa zikiwasukuma kufanya vile, japo shetani na majeshi yao waliwapatia nguvu nyingi hawa watu ili kutimiza kila walichokuwa wanakifanya. Pilato alipomwangalia Yesu, alimuona Yesu akiwa na amani, na tunaambiwa katika vitabu ya kwamba kuna mwanga wa kitofauti na uangavu mkubwa ambao ulionekana katika sura ya Yesu. Pilato moyoni kabisa alikiri ya kwamba huyu ni Mungu. Wanadamu wanaweza kukusaliti na hawawezi kukuokoa, lakini Yesu Kristo anaweza kukuokoa leo. Pilato wakati anaenda anamruhusu sasa au anataka kunawa mikono, alimtazama Yesu na kwa hakika alikiri ya kwamba yeye ni Mungu, lakini akamwambia, nisamehe kwa kitendo hiki kwa sababu siwezi kukuokoa. Na ndipo Yesu akapigwa mijeredi na akasulubiwa. Alikuwa analinda cheo chake. Alikuwa atamani kuishi katika maisha ya shida, maisha madhaifu. Alishindwa kuwa shahidi wa Yesu Kristo mbele ya watu. Alikuwa na uwezo wote wa kumwokoa Yesu, lakini hakufanya hivyo. Mwanadamu anaweza akashindwa kukuokoa, lakini Mungu anaweza kukuokoa. Mwisho kabisa ninapomaliza, kuna point kadhaa hapa ambazo natamani uondoke nazo. Ikiwa umesahau vyote ambavyo nimevisema, haya inabidi uyashike. Pilato alijua jambo sahihi ambalo alitakiwa kulifanya. Pilato alijua jambo sahihi ambalo alitakiwa kulifanya, lakini hofu yake ya kupoteza cheo chake, lakini ya kupoteza udhibiti, lakini pia kutaka kupendwa na watu ilimjaa, na kwa hakika akashindwa kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Ndivyo ambavyo inaweza ikatutokea hata sisi. Hatari ya kupuuza imani, hatari ya kupuuza machaguzi mema kwa ajili ya Mungu na kupenda urahisi wa mambo yatatupoteza na tutapotea kabisa, tushindwe kusimama tena. Jambo la pili, uchaguzi wa watu wa kumwachilia Baraba ulikuwa ni uthibitisho wazi wazi ya kwamba Wayahudi walikuwa wamemsaliti au wamemkataa Mungu. Wakati wowote tunaposhikilia dhambi badala ya kujisalimisha kwa Kristo, tunafanya kile kile ambacho huu umati ulifanya. Na bado Yesu anasimama mahali petu akitusia kwamba tunaweza tukasimama tena na tukaja tena tukaamka na tukawa watu wake kwa ajili ya kazi yake maalum, kama alivyofanya kipindi kile kwa kuwaombea hawa watu na kusema wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Mwisho kabisa, Yesu akianguka chini ya uzito wa msalaba wake anatukumbusha ya kwamba kuhitaji msaada hakutufanyi tuonekane dhaifu. La hasha. Kuhitaji msaada hakutufanyi tuonekane dhaifu, lakini kunatufanya sisi kuwa wanadamu halisi. Lakini hata Mwokozi wetu alihitaji msaada na Simoni Mkirene aliutoa msaada. Sisi ni akina nani hata tukatae kusaidiwa, hata tukatae msaada kutoka kwa wanadamu wengine? Yaani tujitenge na kile ambacho wanadamu wengine wanaweza kutusaidia. Mungu atusaidie tufanye maamuzi sahihi kila siku.
Tusije tukaangukia katika maamuzi ambayo aliyafanya Pilato ya kuweza kumtoa mwana wa Adamu asulubiwe wakati alikuwa na uwezo wote wa kumwokoa mwana wa Adamu kwa cheo alichokuwa nacho. Mungu atusaidie na tuanze maisha mapya kuanzia leo. Huu ndio mwisho wa somo letu, na tunapofunga hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kuwa umetuonyesha undani wa maisha yetu na nini ambacho tunatakiwa tukifanye kama tunahitaji kusimama kwa ajili yako na kukuwakilisha wewe katika maisha yetu. Tusaidie tuanze upya. Tusaidie tusiogope kukukiri wewe hata mbele za watu. Tunaamini utatuongoza na utakuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu Kristo. Amina.